Kwanza 18 na mstari wa 4, sema lazima tushughulikie kila madhabahu inayofanya kazi kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima tuishughulikie. Sema lazima niishughulikie.
Kie.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 4 tusome.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana wa Bwana
Ndiyo, kwa kuwa ikawa manabii wa nani? Narudia, manabii wa nani? Waliuawa na nani?
na Yezebeli.
Yezebeli ni mwanamke, alikuwa ni mwanamke mchawi, alafu ni kahaba. Alikuwa ni mwanamke kahaba, alafu ni mchawi. Maana alikuwa ni mke wa mfalme, mke wa rais. Kwa hiyo alikuwa akikiongea chochote kwa rais, rais anafyata mkia anafanya. Maana yake alikuwa na mwanamke mchawi. Unanielewa kitu nazungumza? Mama mchungaji angekuwa mchawi, wachawi wote hapa mngewaona, yani mji mzima wachawi mngewaona kanisani. Kwa sababu wana mtu wao yupo wapi? Kanisani, ni mchawi. Bwana asifiwe. Eh? Nimeona wachungaji wengi ambao wameoa wachawi. Yaani wachawi wengi wanahamia kanisani kwa sababu wana mtu wao mle ndani. Kwa hiyo Yezebeli akajishughulisha na kuwaua nani? Manabii wa Bwana. Kwa hiyo madhabahu za kichawi zikiwepo kwenye mtaa, kwenye mji, zinaua watu wa Mungu. Mnanielewa kitu nazungumza? Hivi mnanielewa kitu nazungumza? Mnanielewa kitu nazungumza? Wataua wengine, lakini mwisho wao ni hii inayozungumza. Yaani kwingine wataua, lakini hapa hawatagusa. Hawatafanyaje? Hawatafanyaje? Hawatagusa. Nakwambia mtu wa Mungu, zinajishughulisha, na ndio maana mchawi huwa anatafuta nafasi ya kupenya penya mpaka afike kwa mchungaji. Anapenya penya, anahakikisha kwamba apate jina kwa mchungaji. Na mchungaji asiyekuwa na jicho, halafu yupo tu, hajui chochote. Nakwambia mbona wanaanua sahani asubuhi, wanaanika asubuhi, wanaanua asubuhi, kila kitu kimekauka. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako Yesu atusaidie sana. Mwambie Yesu atusaidie sana. Mwambie tena Yesu atusaidie sana. Kanisa la kwanza, pastor, lilikuwa linafanya nini? Kanisa la kwanza lilikuwa linashughulikia roho za kichawi. Na ndio maana kanisa la kwanza likiwepo, akina Paulo, akina Petro wakiwepo, uchawi uliangamizwa kabisa. Haukupata nafasi. Lakini angalia kanisa la leo, unakuta wazee wa kanisa wawili ni wachawi. Wanaroga kabisa. Wanaroga. Sasa huko kwingine ndio usiseme sasa. Niliwahi kwenda kufanya huduma sehemu, ninafundisha semina, nakwambia kichwa kilikuwa kinapasuka namna hii. Yaani kinauma kiasi kwamba unashindwa kuelewa. Kwani nauma kichwa namna hii nikipanda kwenye madhabahu. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nataka unionyeshe kwa nini naumwa kichwa namna hii nikipanda kwenye madhabahu. Nikaonyesha ile madhabahu ina nyoka. Yaani nikiwepo pale kanisani ninaomba, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tunaomba, tuko pale. Ghafla ikatokea fisi mbele, alafu ikaja imekimbia. Ilipofika karibu na mlango wa kanisa ikajibadilisha ikawa nyoka. Ikaja inakimbia na kwambia kichwa kiko hivi, kiko hivi. Alafu ikaja mpaka madhabahuni. Kumbe madhabahuni kuna kichuguu, ikaingia mle ndani. Alafu na mimi Nikajiangalia hivi, huyu nyoka ni muueje? Nikajikuta na kafimbo kafupi. Namuuliza Mungu nini maana yake? Mungu ananiambia kwamba hapo ni sehemu ya shetani, amepewa nafasi, anaishi pale. Fimbo uliokuwa nayo ni ndogo, ni fupi. Maana yake wewe huna mamlaka, mamlaka yako ni madogo sana, kwa sababu wewe umeenda tu kufundisha semina. Huwezi kuua ile roho ya uchawi iliyoko hapo, una mamlaka madogo. Maana mwenye mamlaka ndio amekaribisha hiyo madhabahu pale. Maana yake mchungaji wa pale. Nikamweleza mchungaji akasema, hey, hamna hapa, hamna uchawi. Nikasema Mungu mfunulie huyu mwanamke. Nakwambia alikuwa anampenda pastor, anampenda mchungaji. Mungu akamfunulia uchawi ulioko pale. Bwana aliinua mikono mwenyewe akaniambia, hey, nimeota na mimi nimeona hivyo hivyo. Ambia hosana, haleluya, hosana. Nimeshanyamaza na kunyamaza, haleluya. Naambia nikikwambia ujue ni kila kitu kipo. Haleluya, alafu nakaa pembeni, haleluya, hosana. Nikaikwepa hiyo madhabahu toka siku hiyo. Namwambia Mungu, watu hao wanaponaje? Nifundisheje Mungu? Mungu akaniambia mamlaka yako ni ndogo sana, huwezi kuwatoa wale watu kwa sababu mwenye nao amewaunganisha. Ogopa sana kuhani akikuunganisha kuzimu, huwezi kutoka. Na ndio maana madhabahu za watu waliounganishwa ni mazezeta wote. Leo nitakwambia Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa anasemaje? Mungu anamwambia nini Musa? Twende tusome. Mungu anamwambia nini Musa? Kutoka 22 mstari wa 18. Mungu anamwambia nini Musa? Kutoka 22 mstari wa 18. Mungu anamwambia nini Musa? Unaweza ukasema mchungaji unahubiri ya kwako tu, hayo hayajaandikwa kwenye Biblia. Tumuulize Musa, Mungu alimwambia nini? Tena Musa ndiye alikuwa anaongea na Mungu mdomo kwa mdomo. Sasa tumuulize Musa, Kutoka yake 22:18. Twende tusome.
Neno la Bwana linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Yes. Mungu anamwambia nani? Musa, usimwache mwanamke mchawi kufanyaje?
Kuishi.
Sio kuishi duniani, kuishi kanisani. Katika kusanyiko la wana wa Mungu asiwepo mchawi. Mnanielewa? Mnanielewa? Mwambie jirani yako, wewe unayeroga acha kuroga. Haleluya. Kama hawapo piga makofi, sema amina. Sema haleluya. Mungu anatoa maelekezo kwa Musa, anamwambia usimwache mwanamke mchawi kuishi. Maana yake asiishi ndani ya kanisa. Mchawi ni mbaya. Musa, na upako wako wote utauliwa. Ukiruhusu aishi ndani ya nyumba ya Mungu, utauawa. Maana hao watu ni wabaya. Wanachokitafuta, wanatafuta watu wa Mungu. Mungu analinda mili ya watumishi wake, maana mwili ukirogwa hata roho imerogwa. Usiseme nimeokoka, mwili shetani chukua. No, mwili ukirogwa, hey, kwani hata roho ya Mungu inafanya nini sasa ndani ya mwili uliorogwa? Hebu niambieni, utakuja hapo uhubiri wakati ni mguu limesha paralyze, mkono umesha paralyze, utahubiri nini? Huwezi. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, hakikisha mtu anayeitwa mchawi asiishi ndani ya nyumba ya Bwana. Na mimi nawatangazia wachawi wote, viti hivi vikageuke kuwa moto.